Wili. Bwana asifiwe. Likikukata limenikata. Haleluya. So Mungu atukuzwe. Na tumefungua Biblia. Aha. Verse 1. Ikawa Sulemani alipokwisha kujenga nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake, Suleimani naye akataka kuyafanya. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nataka kuongea juu ya building the house of Lord in our lives. Bwana asifiwe. Biblia inasema ikawa wakati huo Solomon alimaliza nyumba la Bwana. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa namna hiyo. Nasi wakati tunamaliza nyumba za Bwana, sisi ni hekalu za Bwana. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hawezi akatumia hekalu zake kwa wale wanatumika vibaya na mashetani. So lazima tuondoe ushetani, tuondoe zile building zingine, zile mijengo zingine zimejengwa ndani ya maisha yetu, ili naye Mungu akaweze kujengeka ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Unaona kama vile Daniel walienda kule Babylon, ukisoma hiyo chapter 1 Daniel, utaona vile aliambiwa walichaguliwa watu 10 ili wafunzwe mambo ya Kikalidei. Bwana asifiwe. Kikalidei ni mambo ya udunia. So kama hautajengeka ndani ya Mungu, hakuna hekalu itafanyika hekalu ya Mungu ndani yako, ni shetani zitakaa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Na sisi watu wa Mungu tunastahili kujengwa sana nyumba la Bwana ndani yetu, ili tukatumike kwa njia inastahili. Haleluya. Kwa hivyo ujue vile unainua standard, vile unaendelea kutoa zile mambo maovu ndani yako, yale mambo ambayo haitukuzi Mungu wa Israeli ndani yako, ndiyo Mungu anaendelea kuongezeka ndani yako. Haleluya. Utukufu wa Mungu unaendelea kuongezeka kama vile unaendelea kutoa, kupomoa mijengo ya shetani ile iko ndani yako, ile ilikuwa imeinuliwa kitambo. Bwana asifiwe. Kwa maana Biblia inasema kisima kimoja hakiwezi kikatoka maji masafi na mpaka maji mabaya. Bwana asifiwe sana. So niseme vile unaona nguvu zikiongezeka ndani yako, vile utukufu wa Mungu unaongezeka ndani yako, ni vile umeendelea kujiachilia, kukatwa. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Isaia 6, not 6, 5, Mungu alisema alipalilia akajenga akapanda mti. Mali alikuwa amepalilia, akangojea mazao, ikatoka mazao ya kichaka. Haleluya. So Mungu ana expect ukiwa hapa uzae mazao ya kiungu, mazao inayolingana na Mungu wa Israeli. Haleluya. Maana ile mtu iliondolewa wakati ilizaa mazao ya kichaka, Mungu alisema sasa nifanye aje na hii mti? Akasema ataondoa ua. Haleluya. Haufai kukaa ndani ya Mungu, haufai kusema umeokoka na bado unafanya ile mambo inafanywa na watu wa dunia na kule. Tunafaa tulete utofauti. Tuwe na utofauti kati ya dunia na kati ya wale wako na Yesu. Bwana asifiwe sana. Maana saa zingine tunaibisha ufalme wa Mungu na kule, ya kwamba tunafanya vile wanafanya, wakati huo wanasema afadhali mimi sijaokoka, kwa maana atanikuta kule nikimfungulia mlango. Haleluya. Usiwe sasa hauna starehe za kishetani na bado hautumiki kwa ufalme wa Mungu. Mungu hataki ile spirit ya delay. Bwana asifiwe sana, ya stagnation. Haleluya. Unafaa ukiokoka uanze kuleta matunda kwa ufalme wa Mungu. So wapendwa, tulete matunda kwa ufalme wa Mungu. Tusiwe tuna watu wa dunia wanaulizwa na yeye na mimi.
Utofauti uko wapi? Bwana asifiwe. Tulete utofauti kati yetu na wale wameokoka na wale wa dunia, ili watu wa dunia wakituangalia hivi, wao wanatamani kuokoka kama sisi. Haleluya. Mimi nashukuru maana Baba Murugi ameona utofauti. Akienda kule anasema ile kanisa inaweza kukutendea, ile inaweza kukuondolea hii maovu uko nayo, hii problem uko nayo, ni kanisa la CFF. Bwana asifiwe sana. Ni vile ameona Mungu huku na ameona Mungu ndani yangu. Bwana asifiwe sana. So tukienda na kule, wacha turepresent Mungu vile ipaswavyo. Haleluya. Tuende tu. Basi Bwana kama imejifunga. Basi Bwana akamtokea Sulemani mara ya pili kama alivyomtokea huko Gibeoni. Haleluya. Yaani wakati alimaliza kujenga, wakati utamaliza kuinua mjengo wa Bwana ndani yako, wakati utamaliza kutoa kile kinazuilia Mungu ndani yako, wakati utaendelea kutoa kile kinazuilia Roho wa Mungu ndani yako, Mungu atakutokelezea. Haleluya. Kile kinafanya mbingu inyamaze ni ya kwamba unataka kutumikia Mungu na unataka kutumikia shetani. Mguu mmoja uko kwa Mungu, mguu mmoja uko kwa shetani. So tujitoe kabisa, turudi kwa Mungu, kwa maana hata shetani atatukataa. Haleluya. Shetani atajiuliza, huyu anataka nimsaidie na bado ako kwa Mungu. Atakukataa naye Mungu akukatae. Haleluya. Tuende 3. Tusikie vile Mungu anataka tusikie na yeye, ili tukaweze kuyafuata maagizo ya Mungu. Na tunaendelea kusoma. 3. Bwana akamwambia, nimesikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Nimelitakasa nyumba hii uliijenga ili niwekwe jina langu humo milele, tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo siku zote. Haleluya. Yaani Mungu anasema, sasa kwa maana sasa unaendelea kuinua ufalme wa Mungu ndani yako, unaendelea kujitakaza, unaendelea, Roho wa Mungu anaendelea kukaa ndani yako. Atakaa ndani yako, atakuwa akikuelekeza, atakuwa akikuongoza, atakuwekea ulinzi, atakuwekea ua. Bwana asifiwe. Ukitaka kuona yule Mungu awekee ua na mtu, awekee mtu yule awekee ulinzi na Mungu, ni yule anjatimiza, anjaendelea. Unajua kuna kuendelea na kukaa na stagnant place. Haleluya. So tusitake hiyo roho ya stagnation, hiyo si nzuri. Hata Mungu anasema his mercies is new every morning. Yani tena akaendelea kusema ati wine ile mpya haiwezi kawekwa kwa chondo kile kimekuwa. Bwana asifiwe. Kile chondo ambazo kimekaa sana. How do I put it? The old nini? Bwana asifiwe. Old basket. Hallelujah. Yani anataka every morning upate jambo mpya. Every morning uwe na utakazo mpya. Every morning uwe unaendelea na kukua ndani ya Yesu, ndani ya huyu Mungu. Na tukikaa vile ati hatukui, hata wewe ukiona mtoto akui, si unampeleka kwa hospitali na unaambiwa uwe unamleta kliniki. So sasa tutakuwa tukienda kliniki sisi. Tukubali kukua, tukubali kutolewa. Unajua ile miti ambayo haizai vizuri inatolewa suckers ili kaweze kuzaa. Na kutolewa suckers, usidhanie kuna kuanga kuzuri. Saa zingine unafaa ujitoe kwa wale marafiki ambao ni wabaya. Saa zingine unafaa ufunge mdomo. Saa zingine unafaa usiangalie na kule kuko na Ya kishetani inafanya. Saa zingine inafaa usiangalie hata huko wanaimba vizuri. Bwana asifiwe. Tunakataa tujinyime raha za dunia hii ili Mungu akaweze kutuelekeza. Mungu akaweze kukaa ndani yetu. Mungu akaweze kutuwekea ua. Haleluya. Maana sisi watu wa Mungu ni watu wa kutembea bila uoga. Bwana asifiwe sana. Si watu wa kuogopeshwa na jambo lolote. Ni sisi tunafaa tuwaongoze, ni sisi tunafaa tuwatawale, si wao wanafaa watutawale. Haleluya. Tuende 4, tutasoma, sitakaa sana. Maana 4. Nawe ukienda mbele za Mungu kama alivyokwenda Daudi baba yako kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili, kufanya hayo yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu. Haleluya. Yaani tunaelekezwa, Bwana asifiwe sana. Tukienda kama vile Daudi alienda baba yetu, tukienda kama vile Yesu alikuwa humu duniani. Yesu alisema kama kati yako na dunia hakutakuwa na utofauti. Kama kati ya Wafarisayo na nyinyi mmeokoka, hakuna utofauti, hakuna mahali mmeenda. Kama kuna wakati nilisikia, niliambiwa na mtu, nyinyi mnaomba, si muombe kwa vile hakuna mvua, mvua ikaweze kunyesha. Wanaona mahali Mungu anaweza fanya kazi. Bwana asifiwe. Tuleta utofauti wapendwa, na tukaambiwa Solomon aliambiwa afanye vile baba yake alikuwa anafanya. Sisi baba yetu ni Mungu. Sisi baba yetu ni Roho Mtakatifu. Tuelekezwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna wakati tunaona kama sisi tuko wazima sana, tuko watakatifu sana, tuko wazuri sana, lakini tuulize Roho Mtakatifu, maana anachunguza roho, anachunguza maisha yetu. Atakuonyesha mahali umeenda kando na Mungu. Unaweza fikiria unaenda sambamba na mapenzi ya Mungu, lakini inaweza kuwa ulienda kando wakati mrefu sana na unaendelea kuenda kando. So tuombe kupitia Roho Mtakatifu, tufanye kupitia Roho Mtakatifu. Ukienda mahali, enda ukajiulize, mahali nilikuwa palikuwa pahali pazuri ama palikuwa pahali pale Mungu ametukanya. Haleluya. Tusiendelee kuwekwa kando sana na Mungu, maana kila dakika Mungu anataka tuwe watakatifu, tuinue mjengo wake ndani yetu. Tuende 5. Ndipo nitapokifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele, kama nilivyo mwahidi Daudi baba yako, nikasema hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Israeli. Bwana asifiwe sana. Yaani hapa tunaambiwa tujue misingi, tujenge familia zetu misingi. Kama wazazi wetu wangekuwa wametujengea misingi, kama kwa mahali imetoka misingi ingekuwa mizuri, mimi ningekuwa mbali sana. Lakini nilianza na kupomoa misingi. Bwana asifiwe sana. Saa hii nimejengea, ninaendelea kujenga na kujengea watoto. Kama unataka watoto wako waonekane ni watoto ambayo wako na mtu ambaye anawaombea, anza kuwajengea misingi. Na misingi inajengwa na kuwaleta kama vile Ayubu alikuwa analeta watoto wake mbele za Mungu akisema labda mahali walienda kwa sherehe walifanya dhambi. Tunafaa tutolee watoto wetu dhabihu, tuwaombee, tuwafunze neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuwajengee misingi ambayo ni ya kiungu ili waendelee kujulikana ya kwamba ni watoto wa mtu ambaye ameokoka. So misingi, na misingi ni kitu ambacho kinasumbua watu sana. Misingi ile tulijengewa na wale walienda, wale mababu zetu, hiyo labda ndio inatusumbua wakati huu. Tuendelee kupomoa ile tulikuta, tuendelee kujengea watoto wetu misingi ambayo ni ya kiungu. Tukienda 6, bali mkigairi mkaacha kunifuata ninyi Na watoto wenu, msishike sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele zenu, tena mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu. Bwana asifiwe sana. Sasa tumeelekezwa na Mungu. Wakati tunakaa ndani ya Mungu tunabarikiwa. Wakati tunakaa ndani ya Mungu tunawekewa ua, tunaelekezwa. Lakini kuna wakati unafika tukaanza kuabudu zile baraka Mungu alitubariki nazo. Bwana asifiwe sana. Unaona mtu anasema siwezi kaenda mbeleni, alikuwa anaenda fellowship na alikuwa anasema niombee kuna hii na hii na hii, lakini wakati alibarikiwa aliacha, kwa maana zile baraka ndizo zinamzuilia. Tubalance watu wa Mungu, wapendwa, tubalance. Tusianze kuomba ile miungu ya zile baraka Mungu ametubariki nazo. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao watabarikiwa hawataonekana kwa hii nyumba tena, maana baraka zimekuwa nyingi sana. Na tukifanya hivyo tutasikia vile kutaendelea. Nisema nitakuwa very brief, sitakuwa na mambo mengi sana, maana watu wamekuwa wasomi, wamesoma sana. 7. Basi nitawakatilia Israeli mbali na nchi hii niliyowapa na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu, nitaitupilia mbali na macho yangu, na Israeli watakaa ni mithali na neno la tusi katika mataifa yote. Bwana asifiwe sana. Wakati tunainuliwa sasa, wakati tutaanza kuomba zile vitu tumebarikiwa nazo, wakati tutaanza kuachana na Mungu tuangalie baraka zetu sana, hiyo wakati Mungu anasema ataacha kutuwekea ulinzi, ataacha kutuangalia, ataacha kutuongoza. Bwana asifiwe sana. Na tutakuwa tukiongezwa na nani wakati ule? Shetani ametukataa, maana tulimkataa, na Mungu ametukataa. Sisi tutakuwa tukijiongoza, lakini hakuna mahali tunaweza enda, nguvu zetu haziwezi. Bwana asifiwe sana. So itabaki historia. Kuna wakati unasikia hii familia huku kulikuwa na magari, yani kulikuwa na vitu nyingi, lakini saa hii wajukuu wa hiyo familia wanasema tulikuwa tunasomea academy. Bwana asifiwe sana. Usipochunga, maana Mungu anakuja kukubariki, maana Mungu amekubariki, utakuwa na historia, utabaki na historia tu kusema kuna wakati nilikuwa siendi shambani. Bwana asifiwe. Kuna wakati singeweza kuenda Muraro bila boda boda, lakini saa hii natembea miguu. Maana Mungu atakuja kuchukua vitu vyake ili ukaweze kumuomba. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, tusiweke macho yetu sana kwa zile baraka, maana Mungu wakati alitupatia alijua jinsi ya kuzitunza, alijua jinsi ya kuzilinda. Bwana asifiwe sana. Tusiweke macho yetu pale tuseme ati ni kulinda, tunalinda vitu vyetu. Tuende 9. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Kunao wamelala. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumetoka wapi? 8. Sasa tuende 9. Na watu watajibu kwa sababu walimwacha Bwana. Yaani tukisema hapo, tukianza hapo 8, na ijapokuwa nyumba hii imetukuka namna hii, lakini kila apataye atastuka na kuizomea, nao watasema, kwa nini Bwana ameitenda nchi hii namna hii mambo haya? Bwana asifiwe sana. Tukienda hapo naye hii, ukisoma na Biblia ya Kikuyu utasikia vile inasema iko na maelezo kidogo kuliko hii.
Na watu watajibu, kwa sababu wamemwacha Bwana Mungu wao aliyewatoa baba zao katika nchi ya Misri, wakashikamana na miungu mingine na kuiabudu na kuitumikia. Basi ndipo sababu Bwana ameleta mabaya haya yote juu yao. Bwana asifiwe. Ni nani ako na Biblia ya Kikuyu? Asome verse 8 na 9. Biblia ya Kikuyu inaleta vizuri.
Na rĩrĩ, o na harĩa nyũmba ĩno ĩ ndaaya na igũrũ.
Apewe mic.
Na rĩrĩ, o na harĩa nyũmba ĩno ĩ ndaaya na igũrũ mũno-rĩ, mũhĩtũki o wothe ũrĩa ũkahĩtũkĩra hakuhĩ nayo nĩ kũmaka akamaka, na oige atĩrĩ, "Hĩ, ĩ, hĩ!" Nao andũ morie atĩrĩ, "Hĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmĩte Jehova eke bũrũri ũyũ o na nyũmba ĩno maũndũ ta maya?" Namba 9. Nao macokerio atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩmatiganire na Jehova Ngai wao ũrĩa warutire maithe mao bũrũri wa Misiri, makĩgwatana na ngai ingĩ, magĩcinamĩrĩra, magĩcitungatĩra. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire Jehova amacokerie ũũru ũyũ wothe.
Bwana asifiwe sana. Tumeona ya kwamba zile baraka Mungu ameachilia, zile baraka Mungu amekubariki nazo, wakati utaachana na Mungu uende kuongezea na huko, wakati utaanza kuziabudu, hizo baraka umepewa na Mungu, utaingia mambo ya kushangaza watu. Kila mtu, mtoto mdogo, mtoto mkubwa, mtoto ambaye haoni, mtu ambaye ajui mambo mingi, watakuwa wanajiuliza, he he he. Niko kundu guku gwekaririe atia? Bwana asifiwe sana. Kwani huyu mtu na alikuwa ameinuliwa, kwani amekaa aje? Nao wakajibishana, ni vile ameachana na Mungu wao. Wanajua Mungu wetu anabariki. Bwana asifiwe. Wanajua vile uliingia kwa nyumba hii kwa Kristo ukaokoka, umeanza kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na ukiachana na huyu Mungu, ukiachana na wokovu, hata wao watajua. Nakaribisha Reverend mkaweze kuendelea. Karibu.